Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, likulli dai dawau, kila ugonjwa una matibabu yake, kila maradhi yana dawa yake. Faidha usiba dau dai, pale ambapo dawa itaupatia ule ugonjwa, baraa biidhnillahi azza wa jalla, utaponesha, atapona ule mgonjwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuthibitishia kwamba mponeshaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa inakuwa ni sababu pale Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anapoumwa akanywa dawa au akala dawa au akafanyiwa matibabu, Allah akijalia kwamba ile dawa ipatie ule ugonjwa, ndipo mtu anapopona. Ndio maana utaona wapo watu wenye uwezo mkubwa ambao wanaugua na wakatumia gharama kubwa na mahospitali makubwa kwa ajili ya kujitibia, na saa nyingine wasipone. Lakini wapo watu masikini ambao wanapata maradhi na wakajitibu kwa dawa hafifu za gharama ndogo, na Allah subhanahu wa ta'ala anapojalia zile dawa zikaupatia ule ugonjwa kwa idhini yake, mtu yule akapona. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale tunapougua na tunapotumia dawa atujalie tupone kwa dawa zile kwa idhini yake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.